Gangana Info Channel. Subscribe now.
Gani kwako ni tishio? Unaona huyu anaweza kaakaa kwenye anga zangu huyu, ama kateka ufalme wangu.
Kansiime
Kansiime peke yake.
Peke yake.
Bongo hakuna kabisa.
Hapana.
Kuchekesha kunalipa?
Kunalipa.
Kumekulipa nini mpaka sasa hivi?
Kumenilipa vitu vingi. Kumenilipa vitu vingi sana. Naweza kusukuma gurudumu la maisha yangu pasipo kumtegemea mtu mwingine yoyote yule. Naifanya mambo yangu mwenyewe pasipo kumwambia, labda kumwambia baba nisaidie au mama nisaidie, dada nisaidie. Nasimama mwenyewe kama mwenyewe kupitia sanaa hii ya comedy.
Maigizo yako automatic yamekuwa yanaonekana kama ni vichekesho ama kuchekesha. Tunakuweka kwenye kundi labda la kuchekesha. Kwa nini unafikiri kuna wachekeshaji wa kike wachache sana?
Nadhani labda kuna wasanii wachache wa kuchekesha kwa sababu idea zinaweza zikawa zinafanana. Kwa sababu msanii wa kike unaweza ukafikiria niigize comedy, niigize kama nani? Ukisema niigize labda rafuzi ya kabila fulani ni kitu ambacho kinafanywa na watu wengi. Ukisema niigize mlemavu ni kitu ambacho kinafanywa pia na ni kitu ambacho kimeshawahi kufanywa hata wakati mimi niko mdogo, ni vitu ambavyo nimeviona. Na pia baadhi ya wasanii kufikiri kuweza kufanya jambo inakuwa ni kazi sana. Kwa sababu mtu unapotaka kufanya jambo unatakiwa ujue mimi ni nani, nini natakiwa kufanya, na kitu chako unachotaka kukifanya unahitaji kifike wapi. Na pia vile vile unatakiwa ujiamini kwa kile ambacho unachokifanya. Kwa sababu usipoamini kile unachokifanya usitegemee
Kwa hiyo kuna tatizo la kujiamini kwa wasanii wa kike.
tatizo hilo lipo.
Tumeona waigizaji ama wachekeshaji wa kiume wanaweza kuigiza role za wanawake. Je, wewe unaweza kuigiza kwa role za wanaume? Wanawake wachekeshaji wa kiume wanavaa kama wanawake, wanaigiza sauti za kike, vitu kama hivyo. Wewe unaweza kuigiza kama mwanaume, kwa upande wa wanaume?
Sanaa inafanya inavyotaka yenyewe, haifanyi unavyotaka wewe. Kwa hiyo sanaa ikitaka mimi niwe niigize kama mwanaume na meneja wangu akaniambia unatakiwa uigize kama mwanaume, ina maana itabidi nianze kuangalia mwanaume wa aina gani. Labda mwanaume mvuta bangi au mwanaume yoyote yule. Kwa hiyo nianze kumwangalia niweze kuvaa uhusika wake.
Hivi unakumbuka mpaka sasa hivi Instagram umeposti picha ngapi?
Zinaweza zikawa kama 70 hivi 80 sikosei.
Pale. Okay. Hii ilikuwa na gauni, alikuwa umevaa gauni jekundu, umependeza sana.
Asante.
By the way, nani boyfriend wako? Zuri huu sidhani kama hakuna mwanaume ambaye hapendi mtu ambaye mwigizaji maarufu, ana staili yake, anapendeza kama hivi. Leo ukituambia hivyo, utakuwa umetisha sana sana. Zuri wote huu, nani boyfriend wako?
Kwa sasa sina boyfriend kweli.
Serious, unamkana kwa kuwa umekuwa star eh?
Hapana, si kwamba namkana, sina mahusiano kwa sababu mahusiano yanahitaji muda. Alafu mahusiano yanahitaji kupanga. Kama mtu uhitaji mahusiano ya kuchezewa na huyu na huyu, unahitaji mahusiano yenye mwisho mzuri na mwisho mwema. Lazima uwe na mahusiano yenye uhakika. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikisema nahitaji mahusiano yenye uhakika, nitakuwa namdanganya mtu kwa sababu na vitu vingi sana vya kufanya.
Oh, umwekee vikwazo kwamba bila hiki haiwezi kufanyika hiki.
No.
Kweli?
Kwa mfano mimi nadhani kikwazo gani labda ungekitolea tu hapa tukijua. Ungekiongea hicho kikwazo.
Wengi wanafahamu, unajua kuna mwanaume na mwanamke. Hizo zipo.
Okay. Sasa bahati nzuri ambayo kipo kwa msanii wangu.
Unajua huyu hapa ambaye amesema anamletea maneno ya kashfa anasema mengi sana.
Nimesikia.
Umeelewa?
Ndio.
Mambo ya manager vitu kama hivyo sasa hivi inasemekana anaruka na manager wake.
Sasa mimi bahati nzuri huyu mimi nimemchukulia kama mdogo wangu, na kingine mimi mke wangu amekuwa ni mtu ambaye ana urafiki wa kweli na mimi na pia ana urafiki wa kweli na msanii wangu. Kwa
Yalotokea huku yasije yakatokea na huku.
Hayo hayawezi kutokea. Na sisi hatuna, unajua bwana mkubwa, sisi mimi na mke wangu hatuna mahusiano ya kwamba tukae.
Na hivyo hivyo ndio ilivyokuwa. Mbona kama mambo yanaendana?
Sisi tuna mwezi huu tunaelekea kwenye ndoa kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba hatuwezi hata likitokea lolote hatuwezi kuachana kama wanavyoachana wengine.
Mke wako, kwa hiyo itakuwa ni ndoa ya pili hiyo ama ni mchumba wako?
Sasa hizi tuko katika uchumba. Namuita mke wangu kwa sababu ni mtu ambaye process za kawaida zimeshafanyika.
Nasikia huyu ndo kiboko ya maumivu. Unamjua huyu?
Simjui, namfahamu.
Unamfahamu Ebitoke? Ni message gani ambazo alikufuata DM mpaka ukaacha kumfollow, ukamblock kabisa, ukasema nakuletea message za ajabu ajabu Ebitoke? Ni nini hicho ambacho alikuwa anakuambia? Ulisema tu hivyo kwamba kuna message za ajabu ajabu. Ni message gani ya ajabu hivi mpaka ukafanya ukaachana nayo ukamblock katika Instagram yako Ebitoke?
Ni meseji za kashfa ambazo si meseji nzuri.
Na hiyo ilikuwa ni like serious ama mnafanya tu kitu fulani?
Mtu ambaye huna mazoea naye alafu anakufuata DM leo hii anakuambia message za kashfa, huwezi ukasema anakutania. Mtu ambaye hujawahi kukaa naye hata kwa dakika 5 mkazungumza chochote.
Kwa hamjawahi kukutana kabisa?
Sijawahi kukutana naye.
Hivi kwa mfano ukimuona pap mnamwambiaje dada ambaye alikuwa anakutafuta na message za kashfa Instagram?
Nitamsalimia alafu tamuuliza kwa nini aliamua kufanya vile.
Hapo si ndio unasemaje? Kitawaka. Mtu anaanzaje kumtongoza mtu ambaye hata usikii? Mnaelewana vipi? Kuna kipindi wewe unaelewa hili sasa. Maana ukiambiwa hili unajibu hili. Imetokeaje mpaka ukapata mimba? Alikubaka ama ulikubali tu mwenyewe?
Ni maneno yangu mimi ndo yaliweza kumshawishi yeye, kwa sababu yeye hata akinitongoza sielewi.
Natamani nione kwenye Instagram yako inbox ni message za aina gani sana sana zinatoka kwa wanaume?
We acha tu mtihani.
Mtihani gani? Message gani? Watu labda wana request sana.
Wengine wanatuma message za kuhitaji mahusiano. Mtu anahisi ukweli husikii. Mimi nakupenda hivyo hivyo hata kama husikii nitakuvumilia. Ai.
Of course ni hongera sana kwa sababu imekuwa ni kitu unique sana na umekuja kwa utofauti mkubwa sana, na sasa hivi ndio imekuwa kama habari ya mjini kwa jinsi ambavyo unavyofanya. Familia ya karibu, style hiyo umeichukuliaje?
Wameipokea vizuri na wameifurahia pia.
Sisi tunashukuru sana kuwa na nyinyi hapa. Ama unataka kutupa kitu fulani hivi unasemaje?
Dede.
Dede, imekuwaje?
Kumbe.
Nimekuelewa. Shukrani sana, inabidi mnipe 5 tu. Na meneja naye bana, kila la heri sana.
Asante.
Shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.